Kisha akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, fa idha ijtamaa ma'a ad-din, ikiwa mwanamke amekusanyika pamoja na dini, jamalun wa mali, ana uzuri na mali. Kamkuta mwanamke mzuri, ana mali, kisha ana dini, wa hasab, na toka familia njema, au mawili katika haya kapatikana, ana dini na uzuri, au ana dini na mali, au ana dini na hasab. Anasema wadhalika nurun ala nur, hiyo ni nuru juu ya nuru. Kwa maana kumtafuta mwanamke mwenye mali si haramu. Mmefahamika? Kutafuta mwanamke mwenye mali si haramu. Ukachunguza, ukamurika, ukasema yule pale hawezi kunilaza na njaa mumewe, lakini hawezi kunilaza na njaa, na dini yanayo, si haramu katika sheria. Lakini kwanza angalia mwanamke ambaye ana dini. Rasul alayhi salatu wassalam aliulizwa, ayu nisa khair, mwanamke gani ni bora zaidi kuliko wanawake mwingine? Qal, akasema allati tasurruhu idha nadhara ilaiha, ni mwanamke ambaye humfurahisha mumewe anapomwangalia. Akimwangalia muhtajiba muhtashima, alivyo sura yake, husnu wa jamali, anakufurahisha ukimwangalia namna ya taa yake. Huyu ni mwanamke bora katika maisha yako. Watuti'uhu idha amar, na mwanamke ambaye anapomwamrisha mwanamke hutii. Kwa maana anapoamrishwa mwanamke yupo chini ya taa ya mumewe, huyu ni bora katika wanawake. Kinyume na yule ambaye ukimwambia usifanye na anakuambia na wewe usifanye, ukiniambia mimi nisitoke humu ndani na wewe humu ndani vile vile usitoke, na mfano wa maneno kama hayo. Wala tukhalifu fi nafsiha, na mwanamke ambaye hamkhalifu mumewe kwa nafsi yake. Wala fi mali, wala kwa mali, mimma yakrah, kwa yale ambayo yanamchukiza mume yeye anajizuia nayo, huyo ni mwanamke bora. Kadhalika Aisha radhiyallahu anha aliulizwa, ayu nisa afdal, mwanamke gani bora? Faqalat, akasema allati la ta'rif aiba almaqal, ni mwanamke ambaye hajui maneno machafu. Kuna mwanamke mshamba hajui maneno machafu, hajui maneno ya kukera, kwa ufupi hajui vizungu vizungu. Mwanamke huyo, mwanamke huyo anakufaa. Wala tahtadi limakri rijal, wala hajui kumfanyia kitimbi mumewe au wanaume. Mshamba mshamba, yani haelewi hata kumvutia mwanamme mpaka afundishwe, huyo ndo bora. Na nifahamu, sijui kwa waliooa wanafahamu na walioolewa wanafahamu kwamba wewe siku ya kwanza unamuoa mwanamke anajua vionjo vyote vya ndoa vyote. Question mark. Farighatul qalbi, mwanamke ambaye moyo wake hauwazi chochote illa min azinati liba'liha, isipokuwa anawaza ajipambe kwa mumewe tu. Kama mimi nikikoga hivi nikinukia hivi atapenda, yani anamuwaza mumewe tu. Huyo ndo mwanamke, si anawaza mara hii mshahara umekatwa, mara hii. Mara moja nimekaa sehemu fulani ya kazi PBZ, nilikaa PBZ mara moja, nimekaa nje PBZ, wanawake wawili wanazungumza, mmoja anambia mwenziwe, mume wangu kashaanza kuniletea maneno maneno kuhusu kazini, nipo tayari nipe talaka, hapa ndiyo mume wangu, yani huyu PBZ ndio mume wangu. Wallahi alazim, mimi ndo rai wa kwanza ile sijasimuliwa, namsikia mwenyewe, na huyo mwanamke namjua jina lake, nikamwita jina lake, sitomtaja. Akamwambia unasemaje? Akanambia naam, huyu ndo mume wangu, kwa maana huyu hanizingui, nyinyi mnazingua. Mwanamke huyu si mwanamke wa sawa. Mwanamke wa sawa akili yake yote inawaza mume wangu atarudi, nimpigie hichi, mume wangu atarudi, ndani ya kitanda ifanye hivi, yani anawaza mumewe kila kati. Wal ibqa fi siyanati ala ahliha, na mwanamke aliyebakia kuichunga familia yake, anawaza familia yake, anawaza watoto wake, anawaza mumewe, huyu ndo mwanamke bora. Swali linakuja, haya tutayajua tukiwa ndani ya ndoa, si ndio?
Tutamjuaje sasa hivi akiwa nje? Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi aliuliza swali, akaambiwa juu ya mwanamke gani anafaa wakati wa kuchagua, nachagua nitafute wapi? Akasema alaika bidhati din, hebu lazimiana na mwanamke mwenye dini. Naomba nitoe kwanza nukta ya dini. Jambo la kwanza, mwanamke anaangaliwa katika dini, pataangaliwa hijabu yake. Sawa, huyu mwanamke kaweza kuhimili hijabu. Jambo la kuvaa hijabu ni zito, wafahamu wao wenyewe. Nyinyi ambaye wanaume hamvai hijabu hamwezi kuhisi hili jambo, sawa. Lakini wanawake wanafahamu namna ya uzito wa kuvaa hijabu, ndio maana malipo yakawa makubwa kwa wao, joto na mambo mengine mengi wanayapitia. Sasa mwanamke ambaye ameweza kustick akavaa hijabu yake ya kisheria akalivumilia hili, kuna mengine atayavumilia zaidi ikiwa hili kiweza kulivumilia. Kwa la kwanza laangaliwa katika hijabu yake. Lakini la pili anasema Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, almarufatu bil akhlaqi at-tayyiba, mwenye kujulikana kwa tabia njema. Tabia njema zajulikanaje? Wanasema wenyewe anaweza akaficha kucha zake, usimjue mpaka ndani ya ndoa. Kuna viashiria fulani tutavijua. Miongoni mwa viashiria, sala yake mwanamke huyo. Si wewe unao ndugu wa kike, sawa? Si umependa sehemu fulani? Si ushamuona kama mwanamke yule ni adayina mutahajiba, tena ajiheshimu? Hebu fanya ndugu yako huyu wa kike afanye urafiki na yule, kisha akaichunge na kuiangalia sala yake na ifa yake, kujichunga kwake mwanamke huyo. Bali baadhi ya wanawachuoni wakafikia kusema kwamba kama itawezekana, baada ya wewe kupeleka khitabu kwa wao, hebu mara moja, ima huyu ndugu yako wa kike akashinda na yeye siku nzima, au huyu akashinda kwa ndugu wa kike siku nzima, waangalie kitu. Kupitia kukaa naye utamjua tabia za mtu, utamjua ukisafiri naye, ukikaa naye mchana mmoja tu, na ukiwa jirani yako utajua tabia za mtu zikoje. Sasa huyo aende akamwangalia akhlaq zake tayyiba. Miongoni mwa akhlaq kalam, maneno yake, anazungumzaje? Mawili katika kuzungumza. Je, mazungumzo yake ni fahisha, maneno machafu, stori zake ni stori mbaya mbaya, au ana habari zilizokuwa nzuri? Kuna wanawake ni watusi, yani mazungumzo yao ni matusi tu, hata hajaolewa, kimatusi matusi matusi matusi. Nyinyi mnafahamu madiscussion yenu mkifanya, namna ya stories zenu mnafahamu na mnajua, wallahi alazim. Naona kama huyu mwanamke discussion ndio anachangamsha stories zake za matusi matusi, huyu kadha huyu kadha. Lakini la pili vile vile kwenye kalamu, uzungumzaji wake ni tharthar, kwamba yeye akishapigwa play tu labda umstopishe, lakini hanyamazi, anabandika story juu ya story, story juu ya story, story juu ya story. Yani mzungumzaji kathirul kalam, tharthar, anazungumza mno, mithili ya charani. Huyo mwanamke wa kuchungwa zaidi. Mwanamke anajiheshimu, hazungumzi isipokuwa inda alhaja. Asukutu kwake ndio jambo la msingi. Sikusudii kumtukana yoyote katika hili, nazungumza na mwana wa chuo. Kama mwanamke wewe na tabia yako hiyo, kama unapokaa na wenzio lazima uonekane wewe ndo kinara wa mazungumzo, wewe tutakuhesabu si katika wanawake ambao wana akhlaq tayyiba. Kwa utaangalia katika akhlaq tayyiba, akhlaq tayyiba tumesema as-sala wal-iffa wa tayyibul khuluq wa tayyibul kalam, mazungumzo yake yaangalie mazuri. Huyo mwanamke anafaa kuwa kwako. Anasema Sheikh Ibn Baz, fausi bidhati din, na kuhusia mwenye dini, na kuhusia shikamana na mwenye dini kwa kuangalia mambo hayo. Kuna maneno mengi ya kuzungumza kumhusu mwanamke gani wa kumwangalia kabla ya ndoa. Hijabu yake muangalie, sala yake anavyosali. Tume mtu akaangalia sala yake, muangalie uzungumzaji wake yule mwanamke, Namna anavyoamiliana na watu, namna anavyotii wazazi wake wawili. Ikiwa kwa wazazi wake wawili huyu ni muovu, usidhani kwamba atakuwa na taa kwako, hilo sahau. Kaishi na wazazi wake miaka 20, wewe miaka miwili ulioishi nayo unataka kutii? Haiwezekani. Mwangalie na wazazi wake na anaishi nao vipi. Yapo mengi, lakini hayo kwa upande wenu yanatosha. Nende haraka haraka kwa upande wa wanawake, na wao wanakuangalia, wameambiwa wao waangalie mawili. Jambo la kwanza waangalie dini, lakini jambo la pili waangalie upande wa tabia. Anapokuja mwanamme kuja kuoa au kuposa kwenu, baba yako, kaka yako, walii wako, mwambie amuangalie huyo mwanamme, wala asione haya, amuite, amuulize, haya kijana, kwenye dini yako upoje? Anasoma mimi darsa, nilisoma madrasa miaka hiyo, sasa hivi nasoma darsa. Darsa ipi? Msikiti fulani, msikiti fulani, nimuulize nani anakujua pale. Sizungumzi maskhara, ndivyo tunavyofanya. Hatufanyi kwa watoto wetu tu, bali wale wazee ambao watoto wao tunawasomesha kwenye markazi zetu, na wakatukubali wale wazee, wanapokuja wachumba hutuita tuwafanyie interview. Interview si chuoni tu wala kwenye kazi, mpaka kwenye kutafuta mke. Binafsi nishafanyia interview zaidi ya wanaume 30 mimi binafsi, na nishafelisha wengi tu. Bali mmoja alikuja kwa ndugu yangu mwenyewe, na nikamwambia hapo hapo, wewe huwezi kumuoa ndugu yangu. Nikamwambia hapo hapo. Haya, chuo gani unasoma? Msikiti fulani. Nimuulize nani? Shekhe fulani. Basi khair, tamuuliza. Haya, ile ka pembeni. Qurani umesoma mpaka wapi? Nilifika juzu ya amma pale. Haya, juzu ya amma. Iko juzu ya amma ndio ulofika, hujahifadhi kitu manake. Alimaliza msahafu mzima wote. Umehifadhi? Nimehifadhi. Sura ngapi? Kuhifadhi si lazima msahafu mzima, lakini Qurani awe kaisoma yote, kwa maana ijua kuangalia Qurani yote. Kuhifadhi si lazima ahifadhi yote, kahifadhi baadhi kiswari suwar, mpe msahafu asome. Ajue kaingia familia gani, anasoma agegeza gegeza, mwambie ndugu, msahafu wa kushinda utaweza mke wewe? Eka pembeni. Hadithi umehifadhi hadithi ngapi? Tauhid vitabu ngapi umesoma? Muulize dini yake, sawa? Muulize dini yake. Ukishamuuliza dini yake, kisha chunguza tabia zake kupitia nani anasuhubiana naye. Rasul alayhi salatu wassalam anatuambia la tusahib illa mu'mina, wewe mwanamme usitafute rafiki isipokuwa muumini, wewe mwanamke usitafute sahiba isipokuwa muumini. Kwa hiyo wewe mzazi, kwa ajili ya mtoto wako muangalie huyu kijana anasuhubiana na nani, wale marafiki zake ndo tabia zake. Na nifahamu kwamba huyu rafiki yake mmoja ni jamaa mkora mkora, yani mjanja wa mjini, Mission Town, dalali hivi kadha kadha, maisha yanakwenda. Huyu ndo rafiki yake wa kwanza. Rafiki yake wa pili mtu wa madrift drift maonda hivi. Rafiki yake wa tatu kadha kadha. Sema huyu almaru ala dini khalili, mtu anakuwa na dini ya yule khalili wake na yeye atakuwa na la kwake. Ndio maana wakafahamiana na wakawa pamoja hawa. Kwa tabia zake ziangalie kupitia nani anasuhubiana naye. Tena kuna maelezo mengi, lakini nyinyi wanawake ndio nakwambieni sasa. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala aliulizwa na bwana mmoja, alimwambia qad khataba ibnati jama'atun faman uzawijuha, binti yangu ameposwa na kundi la watu, kila mmoja amtaka binti yangu, nani nimuozeshe? Akamwambia mimman yattaqillah, yule anayemwogopa Allah ndo muozeshe. Fa in ahabbaha akramaha, mume anamwogopa Allah hata kama hana mali hana chochote, ikiwa atampenda binti yako atamkirimu kwa mapenzi moto moto, sawa. Wa in abghadaha, ikiwa amemuoa kisha akawa hampendi tena, labda kwa sura yake na kadha na kadha, yatokezea haya, lam yadhlimha, hatomdhulumu. Kwa nini? Huyu kijana ana dini. Kwa ikiwa atampenda binti yako atamkirimu, ikiwa hatompenda hatomdhulumu.
Kwa hiyo mnapoangalia, sababu sasa hivi unapoenda kuposa, ukiingia na kanzu na ndevu, cha kwanza kwanza kwa mzee ushapunguza 50% ya qualification. Umevaa kanzu na ndevu. Lakini ukiingia na umekaba vizuri, tayari wewe una 90% ya kupata mke. Ukiwa umevaa kanzu na ndevu, basi wewe 50% zimedondoka. Haya, kijana anafanya kazi gani? Mimi nasomesha madrasa. Utaharibu. Ushaharibu zamani. Si kwa wazee tu, hata kwa mabinti wenyewe. Sasa somesha madrasa huyu, mshahara mkubwa madrasa 70,000, tutakula misahafu, tutakula juzuu. Hapa hapana mpaka kununuliwa gari hapa. Kwa hiyo unapotafuta waume hatujipigii chapuo, hapana. Tafuta mwenye dini atakuongoza. Kwani wangapi ya wanawake wameolewa na wanaume ambao wana mali lakini wameishia vipigo na kudhalilishwa. Wameishia vipigo na kudhalilishwa. Si zamani tunapokea simu, mimi sikukuu iliyopita napokea simu mwanamke fulani katika wanawake ambao tunawajua tuliwasomesha, anapiga simu, salamu alaykum, sauti analia, una nini wewe? Sema mimi ustadhi nimefungiwa ndani sikukuu hii, nimeambiwa nisitoke na mume wangu. Mumewe ana pesa, aliposwa mwanzo na jamaa hohe hahe, wazee wakamkataa, lakini mwanamke mwenyewe alimtaka huyo mwanamume, wakamwozesha huyu. Matokeo yake sasa yeye na familia yake wote wadharauliwa kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kipato. Tafuteni wenye dini, watawasaidia katika maisha yenu ya dunia na akhera. Hii maudhui ni pana, lakini muda wake ni mdogo sana. Panatosha. Kuna maswali mengi hapa na kuna nyingine risala, si maswali naona. Kwa mfano, kulikuwa na mwanamke alikuwa ni mzinifu na hajawahi kuolewa, lakini akatubia kwa Allah. Baada ya muda alimuoa mwanamume mwema na akampenda. Kuna siku alimfuata mwanamume huyo akamwambia kuwa amempenda na anataka amuoe. Je, kuna hukumu gani kati yao? Je, inafaa kwa mwanaume huyo kumuoa huyo mwanamke? Kuzini kwa mwanamke kisha akatubia halimtii dosari ya kuwa yeye ni mwema. Sawa, kulluna dhu dhambi, sote tuna madhambi yetu. Kwa hiyo mwanamke mzinifu, Allah mhifadhi na atuhifadhie watoto zetu na wake zetu na mama zetu. Lakini kuna wanaume pia wazinifu. Maana kuna mwanamume yeye mzinifu, afu anataka wewe mwanamke ambaye katulia. Mimi nataka mwanamke mwenye dini, wewe unayo hiyo dini? Huna. Utapata mfano wako wewe na mfano wako. Kwa hiyo mwanamke akiwa amefanya hili na amedikiri kosa, ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii kufanya dhambi huko nyuma hakuondoshi yeye kuwa ni mtu bora. Iangalie nafsi yako, unaweza sawa? Isije ukamuoa baadaye ukaanza kumsema vibaya, kama nimekuoa mimi kukuta kadha wa kadha, utamnyongesha. Iangalie nafsi yako katika hili, una uhuru kwamba je, nitaweza kuishi naye? Aliteleza na akaomba msamaha, bas khairan, huyu atanifaa, anaweza kuolewa. Kwa hiyo hili lipo, akishatubia jambo hilo wala hakuna tatizo lolote, yafaa kumuoa, wala hakuna ubaya wote, wala alizuii jambo hilo kuharamisha kuolewa mwanamke huyo. Je, inafaa kwa mwanamume na mwanamke ambao waliwahi kuzini kabla ya ndoa kuoana, ndoa yao inajuzu? Kwa mujibu wa Sunni, kwa mujibu wa madhehebu ya Sunni, kwa sababu hapa Zanzibar ukisema madhehebu unazungumza madhehebu mawili makuu, Sunni na Ibadhi, si ndio? Lakini madhehebu hayapo namna hiyo, lakini hivyo watu wanasema basi twende hivyo hivyo, lakini madhehebu hayatafsiri namna hiyo. Madhehebu ya Sunni, watu waliozini pamoja kisha wakatubia kwa Allah wanaoana kisheria. Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, mwanamke aliyezini, mwanamume aliyezini wanaoana kwa mujibu wa aya hii. Sasa aya hii imekuja ni kusemwa vibaya. Tukigeuza upande wa pili sasa, wametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi yao waliyofanya, kwamba tulifanya jambo la zina tumeteleza, tukatubia kwa Allah. Kwa madhehebu ya Sunni hawa wanaoana kisheria, na ndio sahihi. Ibadhi wanasema hapa hapana ndoa tena haramu, yani hapa hapana ndoa tena haramu. Na ndio maana Allah amrehemu, kama namkumbuka Sheikh Rashid al-Battash, kumbuka zamani alikuwa imamu wa masjid pale Jumuiya wa Arabu, kenda kumwambia niozeshe shehe, swala kwanza anakuuliza, je, ulishawahi kutembea naye labda nini kadhaa? Tuliteleza shehe. Sasa akamwambia khaira, inshallah ina shida, lakini siku ya harusi hatokezei, haji, haozeshi, sababu anasema ya haramu, ndoa hiyo haipo.
Lakini sahihi kauli ya wanawachuoni, ndoa hiyo ipo ikiwa watu watatubia watu hao. Tuomba Allah tuhifadhi na mambo haya. Tunawashauri nini vijana wanaotoka mfano Unguja kwenda Pemba kwa muda kama wiki kutafuta mke? Sasa nafsi yako imetua huko, katafuta unapotaka mwenyewe, sio Pemba, Shinyanga huko vijijini, Tandahimba huko, pale nafsi yako imetua hapo hapo, sawa. Mimi nataka nikaoe Mpemba, labda Wapemba wa shamba shamba kidogo, wale wa kule shamba ndani hawaelewi hata Twitter, hao wananifaa, kaoe. Mimi nataka Bon Town wa birthday kila mwezi, au ni maamuzi yako, kila mmoja na uchaguzi wake, bali sheria imetupa tu ile mikakati. Nataka nikaoe vijijini bara huko, sheria imeruhusu kuoa mwanamke yote ambaye ana vigezo. Kwa hiyo hili lipo huru katika hilo. Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Kuna swali hapa la msingi. Kwa mfano, kanioa na kazi yangu na hatujakubaliana kuiacha, sasa inakuwaje hii? Na kabla ya ndoa natakiwa kukubaliana. Aliyeoa mwanamke ambaye anafanya kazi na walikubaliana aendelee, atapambana na nafsi yake, asivunje makubaliano, sawa, asiyavunje makubaliano, wa ila hiyo kazi iwe ina fahisha wazi wazi. Wewe kubaliana naye kabla kwamba mimi nikikuoa unabakia nyumbani, akikubali hajakubali tafuta mwingine ambaye hafanyi kazi. Mkikubaliana, haiwi sheria inampa nguvu mwanamke. Ukienda kumposa akamwambia baba yake, mwambie huyo mwanamme sharti langu sikana kwamba nachukia ukewenza, asioe mke wa pili muda wa kuwa ni hai. Mnaelewa? Asioe mke wa pili muda wa kuwa ni hai, asiniolee mke mwenza. Sheria inasema ukilikubali sharti hilo usioe. Ukioa ndoa inasihi, lakini unapata madhambi kuvunja makubaliano. Umeelewa? Ulitakikana ukatae kabla kwamba mimi nitaoa, atajiangalia, anamuweza, simuwezi, atafute mwingine. Mimi sioi, ndo yeye. Usije ukaoa, ukivunja makubaliano umevunja ahadi, wewe ni athim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikwambii jambo la kazi sasa, kubaliana naye kabla ya ndoa na baada ya ndoa, na ikiwezekana bil kitaba, kwa maandishi, piga lamination, hifadhi sehemu nzuri. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Jazakumullahu khair.